Upelelezi wa Gunjan umekuwa na kikomo sasa. Nazungumzia umekuwa na matunda mengi mengi mengi. Akiwalisia Loveline mpaka sasa yuko katika hatihati sasa ya kukamatwa. Kiuhalisia mambo ni moto kweli kweli. Nataka nikusogezee njia gani ambayo iliyotumika paka kumkamata Loveline na kumuingiza Kingi. Kiuhalisia tamthilia imekuwa tamu kinoma noma. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za wasanii pamoja na uchambuzi wa tamthilia. Kiuhalisia mambo ni moto kweli kweli. Tunaangalia episode iliyopita wakati Gunjan akiwa tayari ameshaanzisha shambulizi zima la kufuatilia kesi ya mauaji ya Nimrat. Kiuhalisia mambo ni fire kinoma noma. I say ni hatari. Sasa ukija kuangalia kwa siku ya leo, tunaendelea moja kwa moja na tamthilia yetu na tunaona swala zima la Mr. Scandal. Mr. Scandal bana, baada ya kuzuiliwa kufanya show au maigizo kwa watoto wake bana, alikuja juu sana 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 sana, kwa sababu ukija kuangalia yeye amekuwa na maadui wengi kuhusiana na swala zima la maisha yake. Kwani Mr. Scandal amekuwa na maadui ambao amewatengeneza yeye mwenyewe, kwa sababu tunamuona kimfano ugomvi wa Jimmy ni baada ya yeye kupigwa ngumi. Jimmy amekuwa ni mtu hatari sana. Askari wanaingia na kuleta purukushani na kuhitaji lile shindano liishe, liishie pale pale, mambo yasisonge mbele. Sasa Mr. Scandal anakuja naye juu kiasi fulani, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu maarufu. Sasa kama yeye ni mtu maarufu, ngoja aoneshe umaarufu wake hata kidogo. Basi aliwafuata maaskari na kuanza kuongea nao kwa upole kidogo na kuambia Mr. Jimmy katuruhusu. Sasa Mr. Jimmy naye kumbe alikuwa pembeni bana. Aise, hapo ndo palipokuwa kisanga kidogo. Jimmy bana anafanya hicho kitu ili kumkomoa Mr. Scandal. Jimmy aligoma na kusema, we Mr. Scandal, nani? Mbona unadanganya? Kweli kiuhalisia Mr. Scandal alijisikia vibaya sana, na ndipo akajua hili swala lipo kimabavu zaidi. Kiuhalisia mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia Mr. Scandal ikawa vigumu sana ya yeye kupata kibali cha kuendesha swala zima la lile igizo. Sasa tunaona Mr. Scandal amekuwa na maadui. Sasa maadui hao hapo wamekuwa ni wengi kweli kweli. Mara Jimmy, mara Vikram, mara hata pia hata mke wake pia Loveline pia naye ni kama vile adui fulani, kwa sababu hata kama anampenda lakini vitu anavyovifanya ni mambo ya kiuadui. I see mambo yamekuwa ni moto kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Kiuhalisia Wahindi wanatesa kinoma noma kwenye masuala mazima ya kusisimua. Kiuhalisia wamesisimua. Sasa tunaona Kulfi aligoma na yeye katika episode iliyopita tunaona alishindwa kuendelea na swala zima la uigizaji. Sasa je, siku ya leo atafanikisha? Basi tuendelee kuchambua tamthilia hii hapa. Mambo yakawa hivyo bana. Basi Kulfi na wao wakawa katika hali ya sintofahamu kwa sababu walikuwa na woga sana wakiwa wamemkumbatia baba yao. Mambo yakawa ni moto kweli kweli. Basi tamthilia ikasonga bana. Mambo ya hapa na pale kiuhalisia Kulfi kama Kulfi pamoja na Maila bado wana mvutano, maisha yao sio mazuri sana, kwani wanapendani ile ile chokochoko, kwa sababu Amaila bana ameonekana bado ana ile mambo fulani ambayo sio mazuri kiuhalisia. Tamthilia bana imezidi kunoga kweli kweli. Basi ugomvi ule pale ukawa unaisha kutokana na macho yao binafsi. Kiuhalisia mambo haya yalikuwa ni ya tabu sana. Sasa tunaona kitu kimoja ambacho ni cha ajabu na kizuri. Show iliandaliwa tena kwa mara nyingine. Mr. Scandal alijiandaa na familia yake nzima ilijiandaa. Kiuhalisia mambo yalikuwa ni mazuri. Sasa tunamuona Mr. Scandal bana kaamua sasa kusema ukweli kuhusiana na mtoto wake Kulfi kwamba yule ni mtoto wake bana. Sasa anajiandaa na kushika maiki bana na kuanza kuzungumza mbele za watu.
Kadamnasi ya kutosha. Anazungumza pale Mr. Scandal na kutoa swala zima la mahusiano ya yeye na Kulfi kwamba wako vipi sasa. Kiuhalisia mambo yalikuwa ni moto, watu tumbo joto kinoma noma. Tunamwona Mr. Scandal anashika maiki anakuanza kunguruma, anashika maiki na kunguruma na kusema kuwa mtoto Kulfi ni mwanae tena wa kumzaa. Tunamaanisha kuwa ni damu yake. Basi Mr. Scandal alizungumza kwa uchungu huku akilia akidondosha machozi mengi, tena hata kujaza magunia na magunia hayo machozi bana. Kiuhalisia ni hatari kweli kweli. Tunaweza kusema kwamba kilio kile ambacho tunaweza kusema kinaweza kujaza hata bahari, maana alilia kweli kweli Mr. Scandal. Kiuhalisia alitia huruma sana. Tuliona watoto wawili wakiwa na woga kubwa sana hususan Amaila. Amaila kwa sababu yeye alitarajia kuwa baba yake atakuwa baba yake peke yake. Kiuhalisia swala zima la Mr. Scandal kuzungumza vile kidogo ilikuwa faraja sana kwa upande wa Kulfi, maana Kulfi alikuwa na woga sana toka hapo mwanzo. Tunakumbuka kabisa Kulfi anajua swala zima la mauaji kidogo kwa mbali kuhusiana na mauaji ya mama yake mzazi. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yamekuwa ni hatari kinoma noma katika tamthilia hii hapa. Moto umewaka, moto umewaka, nasema hivyo mpaka narukaruka mimi mwenyewe, kwani I say ni hatari hatari kinoma noma. Haya, tunaendelea moja kwa moja na tamthilia yetu. Baada ya Mr. Scandal kuzungumza swala zima, watu wengi walistaajabu na kuanza kumuona Kulfi kama mtu special pia, kwani alikuwa amekosa haki hata kidogo. Basi waandishi wa habari walitamani zaidi kumhoji Mr. Scandal. Mr. Scandal alipatwa na hasira sana na akawa anajificha huku na kule. Kiuhalisia swala lile lilipelekea watu wengi kufurahi, ikiwemo Madam Mia alifurahi sana, kwani yeye ni madamu ambaye alikuwa anampenda sana mtoto Kulfi na alikuwa anatamani toka mwanzo kuwa mtoto Kulfi atambulike kuwa ni mtoto wa Mr. Scandal. Kiuhalisia mambo yaliwaka, fire ilitoka. Kiuhalisia mambo yalikuwa hivyo, basi familia moja kwa moja ilifurahi pia. Sasa tunaendelea moja kwa moja kwa Gunjan. Gunjan bana na yeye akaendelea na upelelezi wake, hakuishia pale. Baada ya kufanikisha kwenda hapa na pale kupata ushahidi mbalimbali na kuipeleka kesi moja kwa moja polisi. Sasa amepata ushahidi bana na kwenda moja kwa moja polisi kulipeleka lile swala la mauaji ya Nimrat. Kesi mahakamani, kesi polisi, basi ni vitu ambavyo vinashabiana. Kesi imeanza kwenda polisi, basi itaenda hata mahakamani. Basi Gunjan ameenda moja kwa moja. Tunamuona Gunjan anakuja sasa na polisi moja kwa moja nyumbani kwa Lovelin. Lovelin amekuwa katika hali ngumu sana kwa sasa, kwani amekutana na mtu mwenye uwezo kama wake. Unajua Gunjan ni mtu ambaye akiamua anakuwa ameamua. Anakumbuka mateso aliyopitia baada ya kusukumwa enzi zile na kupata ukilema na kukaa kwenye kiti kwa muda mrefu. Basi ndiyo sababu ya yeye kuchukia zaidi na kuona kwamba Lovelin anafugwa. Lovelin anafugwa, sio kuogopwa, anafugwa tu kwa ujinga wa baadhi ya watu. Yeye alikaa kimya kwa ujinga wa shemeji yake ambaye ni Mr. Scandal. Yeye akavunja ukimya sasa na kuweza kufanya juu chini ili Lovelin aingie mtegoni akamatwe. Sasa tunaona amefanikisha swala zima la kuleta polisi nyumbani na mambo yamekuwa moto kweli kweli. Polisi moja kwa moja wanafika na kumsomea mashtaka Lovelin na kumwambia kuwa gari lako lilihusika katika mauaji ya Nimrat. Lovelin alitoa macho kweli kweli, kodo kodo, aliogopa na kuogopa, zungusha huku na kule kumtazama Gunjan, na akagundua swala zima la kitu gani kinachoendelea. Kiuhalisia moyo wake ulikuwa na woga sana na alitamani hata kukimbia.
Kiuhalisia tamthilia hii imekuwa tamu. Tunaona polisi tayari wamefanikisha swala zima la kumkamata Loveline. Sasa je, Loveline atafanya kitu gani au Mr. Scandal atafanya kitu gani ili kuleta amani? Mr. Scandal bana, yeye ni mpumbavu. Tunasema hivyo kwa sababu tunajua kabisa kitu kitakachotokea hapo ni kitu cha ajabu sana kwa upande wake. Gunjan yuko tayari kupapatuana na Loveline. Je, ataweza? Ubaya wa Loveline ni mbaya kweli kweli, kwani yeye akiamua kufanya kitu kibaya atakuumiza kweli kweli katika maisha yako, kwani ni mtu mwenye plani za kijinga kweli kweli. Basi nisikufiche, tamthilia hii imekuwa moto moto moto. Kulfi kamfahamu baba yake na kweli alikuwa anamfahamu, pia baba yake alikuwa anafahamu. Sasa kilichokuwa kimebaki ni Mr. Scandal kumtangaza mtoto Kulfi kuwa ni mwanae wa damu. Basi kashafanikisha. Sasa furaha inakuja kwa mtoto Kulfi. Kulfi anarudi katika hali yake, yeye anarudi katika furaha. Sasa tunasubiri maisha baada ya kutambulika kama mtoto wa Mr. Scandal. Je, kitu gani kitatokea? Mr. Scandal atakuwa ni mtu wa kumlinda mtoto Kulfi? Je, na Kulfi atakubali kwenda nao na Mr. Scandal? Sijui, kwa sababu yeye tayari kashaona Faza anazingua, Faza anazingua. Kiuhalisia tamthilia hii imekuwa tamu kinoma noma. Tumekusogezea tu matukio machache ambayo yameonekana kwenye tamthilia hii, tunachambua, lakini na kuambia kuna watu wana tabia kama Loveline, sio tabia nzuri kabisa, na nimekusogezea hii taarifa ili watu baadhi wabadilike badilike. Jamani, maisha kama haya sio mazuri hata kidogo. Kwa hiyo ukija kuangalia swala zima la mwenendo mzima wa maisha ya Kulfi yamesababishwa na watu wasiompenda akiwemo Loveline. Mambo ni moto kweli kweli. Gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia gonga kikengele ili usipitwe na video zetu. Fanya kusubscribe now katika chaneli yetu ya M6 Media ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Karibu sana M6 Media. Asante sana.